Naam, mtazamaji wa Data Sports, wakati mwingine tena tumekutana kwa ajili ya kuyazungumza yale ya kimichezo, na muda huu tunaenda kuyazungumza yale ya kimichezo kupitia digitali. Tuko na Zuberi Super Mkalaboko kutokea mitaa ya Morogoro. Mkalaboko, uko vizuri ndugu yangu?
Leo kupata.
Habari za Morogoro?
Morogoro tunamshukuru Mungu safi.
Bwana, huku jua ni kali vibaya mno.
Habari za Dar es Salaam? Bila shaka ni nchi nzima sasa. Kipindi hiki ni kiangazi, tunatafuta zile baadhi ya mvua za kuikaribisha masika.
Bana, tunataka tuyazungumze yale ya kimichezo. Zuberi Super Mkalaboko, jana Young Africans wamezindua moja ya kitu chao kizuri, pengine inaweza ikawa ndo moja ya klabu kubwa ukiachana na Azam FC ambao wao walishafanya miaka nyuma kidogo. Hii ya Young Africans kuna utofauti ambao wewe nahisi umeuona kwa maana ya Yanga Soccer School. Kwa namna moja nyingine, namna gani inaenda kuwanufaisha Young Africans wenyewe na taifa zima kwa ujumla, lakini kwa upana zaidi hiki walichokiamua kukifanya Young Africans, Zuberi Super Mkalaboko, kimekaa kaa vipi?
Bila shaka kwanza lazima tukubali biashara ni uwekezaji, na anayenufaika ni yule anayewekeza na wale ambao watanufaika na huu mtindo wa uwekezaji.
Sawa.
Hakuna biashara ambayo inawekezwa bila huu mtindo ama namna ambavyo Young Africans wamekuja na hii tunasema Young African Soccer School. Tafsiri yake ni kwamba hizi ni football academy ambazo ndani yake kuna facilities miundombinu, lakini wakati mwingine kunahitaji uwekezaji katika masuala muhimu ambayo yote yanabaki. Lakini ni nani ambaye ataenda kuwekeza kwenye hizi serious football project? Mara zote ni wale wadau wanaonufaika na serious football project. Kwanza ni taasisi yenyewe ambayo inaanzisha mradi, lakini pili ni wale ambao watanufaika na mradi. Watu wataopeleka watoto pale lazima watanufaika. Kwa bahati mbaya taifa letu halijawahi kuwekeza kwenye mpira. Kwa mfano, miaka ya nyuma wakina Kanali Kipingu tulikuwa tunafeli licha ya kujitoa kwao Makongo, wakati wewe jitegemee, tulikuwa hatuwezi kupata wachezaji wazuri kwa sababu hata miundombinu ya kuandaa wachezaji katika ushindani kwa mataifa ilikuwa inashindikana kwa sababu ya kukosa nguvu ya kifedha ya kuwekeza. Tulikuwa tunatumia mtindo wa uwekezaji wa kizamani wa kufanya talent development, yaani ukusanye kipaji huko uje ukiendeleze bila kukuwekezea maendeleo, ambapo ndani kunahitaji vifaa, kunahitaji fedha za wataalamu kulipa, maana yake unaweza ukawa pale kuna watu wa sports medicine, coach, una mareferee, wote wanatakiwa waandaliwe.
Sawa.
Unawaandaje kama uwekezi? Ndio maana unaweza kuona Africans wanafanya mambo ambayo yanafanya mataifa ya dunia. Lazima hizi academy watu walipie. Kwa mfano nchi za Afrika Magharibi, Kaskazini, wazazi ndio wanapeleka watoto kwenda kulipia academy.
Sawa.
Sisi tunataka kuona mpira ni mchezo wa masikini, alafu unaenda kuwapa watu utajiri. Hakujawahi kuwa na utajiri ambao unaweza kupatikana kwa mchezo wa masikini. Sasa hivi mchezo wa mpira ni mchezo wa kitajiri, kwa hivyo watu wanawekeza. Kwa bahati mbaya, kama nilivyosema, nchi yetu haijawahi kushuhudia uwekezaji. Azam, hata yale mafanikio yao tunaona hafifu, kwa sababu wanawekeza kama hisani. Kwa hiyo wanaweza wakaenda na vijana wanaopatikana ndio hao, lakini uwekezaji wa kulipia gharama yake inakuwa ni kubwa. Duniani kote ndipo mpira unavyoendesha, lazima ulipie kwenye vituo, na ndio maana vituo vyetu vingi vinafeli. Vituo vinaendesha mafupi maeneo yasiyo na kiwango, kwa sababu hakuna fedha, watu inabidi waendeshe kidogo, na sio vituo zinakuwa ni sports centers kwa academy. Unapokuwa na academy kutegemea upate facilities, uwanja wa unakwenda mpaka milioni 700, huo usiokuwa na uzio. Sasa unakwenda na viwanja hivyo labda vitatu vinne, unategemea huyo mtoto utamfundisha pale bure? Haiwezekani. Maeneo ambayo duniani watoto wanafundishwa bure ni vile vituo vya serikali, kama ukienda pale Morocco Mohamed watano, wale wachezaji ambao wanawachagua na, lakini ukienda academy ya Real, nenda academy FC Barcelona, watu utaambiwa kote huko watu wanatoka fedha, wazazi wanapeleka watoto kulipia ada, baadaye wale watoto sasa wanapofikia ule uchezaji ambao unaonekana wana maendeleo makubwa, vilabu vinafanya nao ile mikataba midogo ambayo sio ya kumfanyisha mtoto kuendelea kumlea, baadaye wapate kitu kinaitwa consolidated, wanasema consultation fee, kitu ambacho kinawasaidia vituo kulea watu. Kwa huko kwetu huu mradi unaanzishwa na Yanga Africa, ilibidi vilabu vingi vingi, maana sisi vilabu vyetu vingi haviwezi kuwa na hii academy kwa sababu zinataka fedha. Huku kwetu unakuta wachezaji 50 wanafundishwa na miaka 5, unapataje quality ya mchezaji? Kwa hiyo huu ndio aina ya mradi ambao miradi ambayo inalipiwa fedha duniani kote. Football wameikomesha, imekuwa biashara. Bahati mbaya kwetu tumeshangaa kwa sababu hata tunakuja mtu akizungumza mpira hapa, hata mtu wa zamani alicheza amani hakuwahi kushuhudia uwekezaji wa mpira. Ndio maana tusikia neno rahisi, mpira mchezo wa maskini. Nani kwambia wacheza mpira ni maskini? Ni matajiri. Na ndio maana hizi academy zinawekeza, na ndio maana wao wanatengeneza academy. FIFA wanawekeza fedha kwa gharama kubwa, academy ziendeshe biashara, wasifanye academy ziendeshwe kwa ndani. Fedha watatoa wapi? Sisi Football project inahitaji fedha nyingi. Mchezaji mmoja anaandaliwa kwa zaidi ya miaka 10. Huo mtaji wa kuwekeza miaka 10 upate faida utautoa wapi? Nani atakupa hizo tunasema subsidies, kwa maana tunasema subsidies ni tuseme kwa lugha rahisi kwamba akupe ruzuku wewe, subsidies uzipate wapi? Kwa hivyo unaona ni ugumu unakuja katika.
Na tuendelee Mkalaboko, umezungumzia issue ya fedha na ndiko ambako watu wengi sana wameona kama vile Young Africans wameweka ada kubwa sana, kiingilio cha zaidi ya 600,000 kwa hali ya Watanzania ambao tunaifahamu inaonekana kama ni fedha nyingi sana.
Sawa.
Pengine kwa upana ambao wewe unaujua miradi kama hii, Young Africans kufanya hivi ni kutokana na nini ambacho wamewekeza au hawakuzingatia mahitaji ya kwa maana ya hali ya Watanzania ambayo wako nayo?
Young Africans unaendelea biashara, ufanye biashara kuangalia hali ya watu. Unafanya biashara kuangalia faida ambayo utaipata wewe katika mazingira ambayo yatakupa faida. Sasa kusema unafanya biashara uangalia hali za watu, maana yake wewe utakuwa huna lengo la biashara. Biashara yoyote lazima ilete faida. Faida ni kikao hiyo academy iweze kujiendesha, ndio maana wameweka hivyo na gharama. Unaweza kusema ni gharama kubwa, lakini uhalisia ni gharama. Mimi nishakuwa na kituo, ugumu wake niliuona wa kuendesha kituo katika mazingira ambayo hakina mchango wa wazazi. Tafsiri yake ni kwamba mtakuwa mnaendesha mafunzo ya mpira kwa kukosa viwango vya dunia kwa sababu ya gharama. Lakini duniani kote academy zinalipa. Ndio maana zinaitwa academy. Kama mtu unapompeleka mtoto pesa, utakuja kuhoji mbona ada ya pesa kwa sababu ya hiyo. Lakini wale watakaoweza kuafford ndio watakaonufaika. Uanzishi jambo kufurahisha kila mtu. Kwa hiyo ni ngumu kusema unaanzisha kituo eti kila mtu kuguse. Watakaoweza kuafford watanufaika. Kwa hiyo watu watakusaidia watoto vipaji ndio wapeleke sasa kwenye club. Lakini ni gharama ndogo sana, sababu unaiona kubwa kwa sababu watu wengi hawajai kuona serious football project. Angalia gharama za, angalia wataalamu wanaokuwa pale na kutafuta viwango vya kimataifa, lazima uendane na mahitaji ya kimataifa. Ndio maana nikakwambia ukitazama duniani kote, hata vilabu vyenye heshima ya kuwa na vituo bora ni vichache. Ukienda Real Madrid Bebas utaona pale La Masia, lakini utaenda sasa hivi unakuta Manchester City ni uwekezaji mkubwa wa fedha uliopata. PSG wanakuja na wao kwa sababu ya kuwekeza miradi kama hii ambayo baadaye inakwenda kujiendesha. Sasa wewe unaanzisha mradi ambao wewe unaweza mfano kuendesha. Ndio maana kuna kufeli. Ndio kuuliza Azam, watu wamekuwa wanasema mbona Azam wanafanya hivi? Matokeo ya Azam tumeona kuna wachezaji wa viwango vya kimataifa. Wakati mwingine hawezi kulipa wakufunzi wa kimataifa, anaamua kwenda kienyeji. Nani kueleza? Azam makocha professional wakubwa unawakuta wako kwenye timu yao senior. Ukienda huku tunaokotana okotana tu kwa sababu mambo yaende. Na ni mambo ya kuambia watu kweli. Sasa unapoendesha project kama hii, uendeshi tu kufurahisha watu. Endesha project ilete majibu. Ni bora ukawa na project kama hii kwa miaka 5 6 ukaipa wachezaji watatu wanne wakakupa faida kuliko kwenda kubahatisha bahatisha kwamba ili mradi tu tuna project hii kule Chamazi, pelekeni Chamazi, tunapata matokeo ya hao wachezaji. Tangu Azam imeanzishwa hatukatai. Ni mchezaji gani amekwenda ku level ya kimataifa kwa miaka yote zaidi ya 10 15 ya past? Basi yake ukija ndani ndio unakuta vingine kama kuendesha project ya mpira pia kugharamia sana, hata mwendeshaji anaiendesha kwa hisani. Sasa inapokuwa inagharamiwa, maana yake unaiweka kwenye ushindani wa kimataifa, unakuta wakufunzi wanakuja na badilishana uzoefu, zote ni gharama. Sasa wewe unapeleka mtoto apate elimu ambayo uigharamii, tafsiri yake atakwenda kupata elimu mbovu. Sasa hiki ni kitu ambacho wenye uwezo ndio waende, asiyekuwa na uwezo wabaki. Kwa ulimwengu wa kibepari, hatubebani kijamaa. Young Africans wamefanya mradi ambao kwao unatija, watu waunge mkono, na naamini watu watapeleka kutoka na makubwa.
Zuberi Mkalaboko, umezungumza vizuri kweli. Klabu ya Azam of course imekuwa na tabia ya kupandisha vijana wao kutoka timu ya vijana kuileta timu kubwa na then wanaonesha performance nzuri, at the end of the day wananunuliwa na hivi vilabu vikubwa viwili kwa maana Simba pamoja na Young Africans.
Mimi naona umestart.
Young Africans haijawa na utamaduni wa kuamini sana katika uwezo wa vijana, bali wamekuwa wakiangalia wale wachezaji ambao wana majina na ndio wamekuwa wakiwasajili kwa lengo la wao kuendelea kuishi katika yale maisha ya ubingwa wa kila siku.
Mimi vipi nimemaliza kwenye eneo hilo?
Wanatengeneza academy ambayo wanawatengeneza vijana. Unadhani itakuwa ni rahisi kwa wao kuwatoa hao vijana kwenye timu ndogo na kuwaleta timu kubwa wakapata nafasi kama ambavyo ilikuwa kwa Clement Mzize, au inaweza ikawa ni ngumu kidogo kutokana na utamaduni wa timu ambao umezoeleka kutafuta wachezaji ambao wana majina makubwa kwa lengo la wao kuendelea kufanya vizuri?
Lazima uelewe academy ina miradi miwili, ina player development na talent rising.
Sawa.
Unaweza ukapata mchezaji miaka 17, 13, huyo unaweza kumfanyia development, lakini unakuwa na wale wachezaji ambao umeanzisha wewe kuanzia miaka 6 au tayari unawaingiza au kuanzia miaka 13, 14 unawafanya talent development kuendeleza, lakini chini ya miaka hiyo ni talent rising. Unamchukua mtoto mdogo unamfundisha mpaka anafikia miaka 13 tayari ana zile basics. Kwa hiyo cha kwanza anachoweza kufanya ni kutengeneza basics za wachezaji kuanzia umri wa miaka 4 mpaka 13.
Lakini wakati mwingine unaweza kupata mchezaji mwenye talent ana umri huo kutoka kituo kingine, naye mkaja mkamfanyia. Kwa huu mradi ni zaidi ya kuona tu kwamba watakuwa wenyewe wanaanzisha kila kitu na maeneo, lakini pia atakaye kwenda kufika eneo hili maana awe ni mchezaji ambao tafsiri ya development. Hii miradi imegawanyika katika mbili, kuendeleza vipaji na kuibua vipaji. Kuibua ni wale watoto wadogo, kuendeleza ni wale watoto ambao tayari wameshakuwa na development kubwa. Kwa hiyo kupata kuna Clement Mzize, Clement Young Africans alikwenda kwenye development, alianzia kwao Iringa huko, lakini tunategemea kuona wachezaji ambao watawaraisi, watawaibua wao, kitu ambacho pia kwenye miradi hii, bahati mbaya miradi ya mpira nchi yetu watu hawaijui kabisa. Nikutafutia mchezaji yoyote ambaye kacheza kuanzia miaka ya 90 kushuka chini, hakukuwa na academy, wanatokea mitaani huku. Kwa hiyo hizi development za hivi miradi hawaijui. Ndio maana mtu mmoja atakwambia oh, maskini nani kakwambia? Huko Brazil vituo ambavyo vilikuwa vinaendesha watu walioshirika kabisa serikali, vituo vyote private vinalipiwa na gharama kubwa. Ndio maana kuna wachezaji tajiri na wachezaji watoto maskini ambao wanapitia kwenye mfumo kawaida. Sasa sisi kwetu tunataka kuhalalisha mpira uchezwe na watu bila malipo. Ndio maana huwezi kupata profession, tunakosa profession wachambuzi, tunakosa professional wachezaji, tunakosa professional coaches kwa sababu hatufiki huko kwa kuyatazama mambo kwa upana. Mpira umeshakuwa commercialized duniani, fedha zinawekwa ili uwe mchezaji. Kama ambavyo unamwandaa askari, ndio unamwandaa mpira kwa gharama kubwa, lazima apate facilities za kutosha. Kwa maana leo unamchukua mchezaji wa Tanzania unamwandalia fitness, hawezi kushindana na mtu anaenda kuandaliwa kwenye viwanja vilivyo tayari. Mara zote tumekuwa tukicheza na timu za kaskazini hapa kwetu, tunaona kama tunapitia wakati. Kwa nini? Unapomleta kwa Mkapa kama anacheza nyumbani kwake, kwa nini? Viwango vya kimataifa. Lakini mchezaji wako wewe unamwandalia Morogoro Sabasaba, Kines kule, sio anacheza si Mboko huko Bunju, si wapi, viwanja visivyokuwa na quality, unadhani utamfikia viwango vya kimataifa? Ndio maana unakuta wakati mwingine wachezaji wetu wanakosa ufundi wa ushindani kwa sababu ya yale malezi machache.
Zuberi Mkalaboko, wakati umekuwa ni mzuri kweli kweli, lakini swali langu lingine ni kwamba sidhani kama tumechelewa sisi kufanya hili jambo, kwa maana timu zetu kuwa na academy za kukuza pamoja na kuendeleza vipaji kama ambavyo umetoka kuzungumza hapa. Maanake ni kitu ambacho kinapaswa kifanywe na takribani timu zetu zote za ligi kuu. Hii ni kwa faida ya manufaa ya taifa zima kwa ujumla, kama ambavyo wenzetu wamekuwa na tabia ya kuwatengeneza vijana wao toka chini. Taifa kama Morocco wamekuwa na tabia hiyo. Ukiangalia vilabu vyao vingi wana academy mbalimbali ambazo zimekuwa zikikuza vijana, hatimaye at the end of the day ndio hao ambao wanakuja kutumikia timu ya taifa.
Sisi tulichelewa, academy zetu sio za kibiashara.
Sawa.
Unataka umkusanyie mtu vijana walie yeye peke yake kwa gharama zake. Ndio maana vilabu vinashindwa. Vilabu havina wadhamini, vilabu havina wadhamini. Unapotaja academy, tafsiri yake academy zikijiendesha kibiashara, kila klabu ingepata mapato. Kwa mfano hapo Morogoro kuna wale Morogoro, miaka nenda rudi, hata kununua uwanja wa mita 150 hazijiendeshi kibiashara, ni utashi tu wa tamu. Mimi nilikuwa na academy wakati fulani, ulikuwa ni utashi wako tu wa mpira, ndio maana zikakufa. Lakini ukiziendesha zilikuwa zinajiendesha kibiashara, maana yake watu walikuwa wanaendelea, watafuta viwanja, watafuta vya ndani vya nje, kuwekeza kwenye hizi academy. Lakini angalia academy zinazojiendesha kibiashara, utapata uwekezaji, lakini zinaendeshwa na wale watu ambao wanalipia. Kwa hiyo kuendesha vituo kwa fedha ni muhimu sana. Bahati mbaya tuko kwenye taifa ambalo watu wanapenda maendeleo wakiwa hawataki pia, anapenda kusoma maendeleo lakini hivi ndio mataifa yetu hapo. Tunazungumza maendeleo kwa nadharia. Kila mtu akikwambia anataka maendeleo anahakikisha kwamba lazima. Ndio maana serikali kwa kukwepa makelele ya wananchi inaamua kukopa, wamalize kukopa. Serikali za Afrika zote hazikuacha kukopa, sababu wananchi wanapenda maendeleo, hawataki kuchangia maendeleo, wanajifanya wanafurahisha maendeleo ya mataifa yetu. Wenzetu wanachangia kila kitu, ndio maana unaona wanafikia. Sasa hizi academy lazima uchangie. Sasa unataka kumwandaa mchezaji kubwa kama uchangie. Ndio nikasema mradi kama huu umekuja kwenye taifa ambalo watu wachangie maendeleo.
Sawa.
Kwa mtu atajificha kwenye kichaka au sana kwa makini hata wewe. Kwani umelazimishwa? Wewe huwezi kulipa au shaendelea na mambo. Tuko kwenye ulimwengu wa kibepari, kila mtu anajihudumia kwa nguvu zake. Yanga Africa wakisema Azam waache waende. Wenye uwezo wataenda Azam, wenye hivyo. Kwa hiyo wasifike wakatikisika duniani kote. Mpira unaendeshwa hivyo. Ulimwengu wa kibepari kama utaamua kuishi kwa hisia zako utabaki kwa umati. Lakini ulimwengu unakwenda kwenye uwekezaji na ndio uwekezaji. Wewe kama unadhani tumewahi kufanikiwa kwa ni mwaka gani? Tushawahi kuzalisha vijana wa ushindani kwa kutumia akademi zetu zote huko nyuma. Kwanza kuna sports center. Hatujawahi kuwa na hizi academy ambazo zina viwango vya kimataifa, kwa sababu mpira tunafanya ni kama mchezo wa ziada, na ndio maana ukileta malipo watu wanashangaa. Mazoea mpira ni kitu. Alafu hawa ndio wanasema Cristiano Ronaldo tajiri. Sasa utajiri anaokuta hapo watu. Kwa hivyo ni uwekezaji au uwekezi kama ambavyo tumesema mwanzo, mithili ya kumpeleka mtu, mithili ya kumpeleka mtu aende.
Zuberi Mkalaboko, swali langu la mwisho, kwa umenieleza ya kwamba nao pia ulishawahi kuwa na academy ambayo ulikuwa ukiiendesha.
Iko hivyo.
Nini ambacho kwa changamoto ambazo ulikutana nazo unadhani nini ambacho Young Africans wanapaswa sana kukizingatia kwenye mradi huu ambao wao wamechagua kuuanzisha, hasa ukizingatia na ukubwa wa taasisi kama Yanga? Zuberi Mkalaboko.
Ni viwango vya kuandaa wachezaji katika ushindani unaokubalika, ni viwango vya kuwa na mafunzo yanaendana na kasi ya dunia, lakini kuangalia mahitaji ya hayo mafunzo na malengo, kwa sababu wakati mwingine mipango yoyote inahitaji malengo. Kwa hivyo Africans wamejikita kwenye hilo watafika mbali, lakini naamini mpaka wanaanzisha mradi huu wamefanya tafiti, wamejifunza maeneo yanayoendelea na wamekuja na mpango wao. Sasa shida ya Afrika, unapokuja na jambo jipya lina shaka nyingi, kwa sababu sisi tunaamini sana kwenye mazoeano. Ndio maana mtu atakwambia mbona Azam hawafanye hivyo, hawa si wa mbona Mtibwa hawakufanya hivyo, hawa si na Mtibwa uwezo wa kufanya professional football kwa kutumia mafunzo yao ndani hata Azam ni mchezaji gani aliyepita kwao afuatilia kiwango kikubwa akifikia Azam, utasikia si Hiroshi kaenda huko kapenya penya kaenda kuangalia basi yake, bado mafunzo ya eneo lile kuyapata katika kiwango cha kimataifa, kwa sababu yanaendeshwa katika hisani. Ndio maana wamejaa kocha wengi ambao wako kocha, huwezi ukapata expert kutoka nje ya huko. Sasa kama kulikuwa kuna malipo ya ziada, pesa yake ni kwamba aendelee kufanya huduma mpaka alipa pesa ili.
Mtazamaji wa Dar Sports, nakushukuru ambaye wewe ulikuwa pamoja na sisi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na Zuberi Mkalaboko na hivyo ndivyo ambavyo tumemaliza. Mpaka wakati mwingine, chao.